Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na ajali ambayo imetokea hapo jijini Dar es Salaam kati ya basi la burudani ambalo linafanya safari zake kutokea maeneo ya Tanga kwenda Dar es Salaam limegongana na daladala maeneo ya Mbezi, na taarifa inasema basi la kampuni ya burudani lilikuwa likitokea Tanga kwenda Dar es Salaam limeacha njia na kuparamia vyombo vingine vya usafiri ikiwemo magari matatu, pikipiki tatu na bajaji tatu vile vile. Lakini ajali hiyo imetokea leo Aprili 8 mwaka huu 2023 katika eneo la Kibamba, Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda, basi hilo linadaiwa kuwa lilikuwa kwenye mwendo kasi, lilikuwa na kasi zaidi, hivyo wakati likijaribu kulikwepa gari dogo lingine ambalo lilikuwa linapishana nalo hapo barabarani, lilishindwa kujicontrol au dereva alishindwa kucontrol inavyotakiwa na likajikuta limegongana na hilo basi jingine ama minibus ama niseme coaster nyingine maeneo hayo. So limepoteza mwelekeo na kuhamia upande wa pili wa barabara na kugongana na hiyo daladala pamoja na hizo bodaboda. Bado hakujatolewa taarifa za aliyepoteza maisha, kwani majeruhi wote sasa wamehamishwa katika hospitali ya Posh iliyopo jirani na eneo hilo. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na ajali ambayo imetokea hapo jijini Dar es Salaam kati ya basi la burudani ambalo linafanya safari zake kutokea maeneo ya Tanga kwenda Dar es Salaam limegongana na daladala maeneo ya Mbezi, na taarifa inasema basi la kampuni ya burudani lilikuwa likitokea Tanga kwenda Dar es Salaam limeacha njia na kuparamia vyombo vingine vya usafiri ikiwemo magari matatu, pikipiki tatu na bajaji tatu vile vile. Lakini ajali hiyo imetokea leo Aprili 8 mwaka huu 2023 katika eneo la Kibamba, Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda, basi hilo linadaiwa kuwa lilikuwa kwenye mwendo kasi, lilikuwa na kasi zaidi, hivyo wakati likijaribu kulikwepa gari dogo lingine ambalo lilikuwa linapishana nalo hapo barabarani lilishindwa kujicontrol au dereva alishindwa kucontrol inavyotakiwa na likajikuta limegongana na hilo basi jingine ama minibus ama niseme coaster nyingine maeneo hayo. So limepoteza mwelekeo na kuhamia upande wa pili wa barabara na kugongana na hiyo daladala pamoja na hizo bodaboda. Bado hakujatolewa taarifa za aliyepoteza maisha, kwani majeruhi wote sasa wamehamishwa katika hospitali ya Posh iliyopo jirani na eneo hilo. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.